Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani, ataingia. Hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani. Yaani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale mabwana wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi.
Uwanjani tutaingia.
Hilo liko wazi. Kwa hiyo kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua. Hela yao tunaitaka sana, lakini tunawaambia kwamba watakavyonunua tiketi wao wa Kenya, hiyo tiketi inakwenda kumwingiza Mtanzania uwanjani. Sababu yeye kanunua akiwa Nairobi, Mtanzania wa Magomeni anaingia uwanjani na tiketi iliyonunuliwa kutoka Nairobi. Hilo walielewe kabisa.
Kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa, tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano tunakutoaje. Sisi hawatasusia eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa, alafu tutaangalia anacheza na nani, ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo.